Kichuya, bwana wewe uliweka ahadi wewe. Wewe uliweka ahadi Kichuya utatembea kwa mguu kutoka Buguruni mpaka Morogoro endapo Yanga akimfunga Al Hilal.
Sijasema kwamba Yanga akimfunga Al Hilal.
Unakataa leo?
Nilisema kwamba Yanga ikiingia robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika, mimi nitatembea kutoka Buguruni Sheli hadi Morogoro kwa miguu. Naipongeza Yanga jana imewafunga Al Hilal goli moja wakiwa ugenini. Performance ya Yanga kwa sasa hivi inaonekana ni nzuri. Huyu kocha wao mpya waliompata ameibadilisha timu, timu inacheza, mashabiki wamepata munkali na wachezaji pia wako serious, wamefanya kitu kizuri. Naipongeza sana Yanga kwa matokeo mazuri waliyopata jana.
Hivi Gamondi na huyu Sead Ramovic utofauti wao uko wapi kwa ulivyoona?
Nahisi utofauti wa Gamondi na Sead Ramovic, utofauti wao mkubwa niliouona mimi, nidhamu ilipotea wa wachezaji wakiwa na Gamondi, lakini Gamondi ni mkocha mkubwa tu Afrika na nje ya Afrika, ila kilichofanya mpaka Gamondi kuonekana hafai nahisi ni nidhamu. Unajua mwandishi wa habari, nidhamu inambeba kila mtu nafasi yoyote anayofanya. Hata mimi niko Mabibo sokoni hapa, Kichuya Kichuya nabeba ndizi, nikiwa kama sina nidhamu hakuna mteja yote atakayeniita nimbebee ndizi zake. Kwa hiyo nidhamu ndio inamjengea mtu mazingira mazuri ya kupendwa na watu na kufanya kazi yake katika uadilifu mzuri. Kwa hiyo Ramovic alipokuja hapa akawabadilisha wachezaji wa Yanga kisaikolojically, ki-behavior. End of the day now it is getting good results like yesterday. So I'm so happy about the Young African yesterday.